Naitwa Engineer Ibrahim Mpapi, ni mkufunzi katika Taasisi ya Bahari, na hapa tupo kwenye maonyesho ya vyuo vikuu na vyuo vikuu vishiriki ambayo yako chini ya TCU. Lakini lengo la sisi kuwepo hapa ni kuleta habari kuhusu kozi mbalimbali zinazotolewa katika Taasisi ya Bahari. Kiukweli Taasisi ya Bahari imekuwa ni ya kipekee ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Kozi tunazozitoa katika Taasisi ya Bahari zimejikita zaidi katika usafirishaji kwa njia ya maji na logistic ya kusafirisha ikiwa ni nchi kavu. Katika Taasisi ya Bahari tuna kozi mbalimbali. Tuna kozi za umahiri na kozi za taaluma. Nikiongea hivyo nina maana kuna professional kozi na kozi za academics. Kwenye hizi kozi ambazo ni za taaluma tuna fani za uhandisi na tuna fani za usafirishaji, lakini pia tuna fani za sayansi za maji. Kwa hiyo fani hizi ukijaribu kuangalia kwa kina ziko tofauti sana na vyuo vingine. Kama lengo la serikali waliloliweka, lengo ni kupata wataalamu kwenye sekta ya maji. Ukiangalia nchi yetu kiuhalisia imezungukwa na maziwa makuu, lakini tuna ukanda wa bahari ambao unasababisha tuweze kufanya shughuli za bahari, kupokea mizigo mbalimbali kutoka nchi za nje. Kwa hayo maana yake tunawaambia wanafunzi na wazazi wajitokeze kwa wingi kuja kujua tumewaletea fursa gani waweze kufika mahali ambapo wataisaidia nchi kwenye maendeleo ya uchumi. Hapa tulipo tuna dahili wanafunzi moja kwa moja, lakini pia wanafunzi wanaweza wakaingia kwenye mtandao wa taasisi wakajisajili wenyewe. Lakini hapa hapa tunatoa hiyo huduma na tuna kozi mbalimbali. Kwa mfano, mwanafunzi akija yule ambaye amemaliza form 4 anaweza akajisajili mwenyewe kwenye level ya certificate. Akija hapa tutamwelekeza, au yeye mwenyewe anaweza akaingia kwenye website ya chuo akaona kuna maelekezo. Kwa mfano, kwenye kozi za usafirishaji tunasajili kuanzia ile niseme technical award level 4, ile level ya chini kabisa, lakini huyu anaweza tukamsajili kwa level hiyo, lakini wale wa level 5, wa level 6 na diploma. Baada ya hapo tunasajili wale wa degree, tunasajili wa masters tukiwa hapa hapa. Lakini sifa ni zipi? Hawa wanaosoma kwenye kozi za usafirishaji sana tunahitaji akiwa amemaliza form 4 awe na D4. Lakini akiwa ni yule wa form 6 tunahitaji 2 principal pass kwenye masomo ya arts. Na wale ambao wanakuja kusoma uhandisi tunahitaji kwanza wamesoma masomo ya science, lakini pia kama ni form 4 awe na D4, lakini akiwa ni form 6 awe na principal pass 2 kwenye masomo hayo ya science. Lakini kuna fani nyingine ya umahiri ambayo ni professional. Sasa una specialize kwenye ubaharia, yenyewe tunahitaji ni form 4 cheti tu, haijalishi kwamba una principal pass au nini, tunahitaji cheti. Lakini pia hata wale wanaoveta ambao wamefika grade test 1 ambayo ni sawa na level 3, nao tunawachukua kwenye kozi mbalimbali. Asante.